Lakini nikajiliwa na sauti akisema kwamba nitakase mimi. Haleluya. Nikamwambia wewe Charo, shika hayo maji uingie kila room, mimi ndiye ambaye nitaongea. Haleluya. Mimi ndiye ambaye nitaomba. Haleluya. Akachukua hayo maji akaanza kuingia kila room akirusha, mimi nikitakasa. Haleluya. Nikitoa ule uchafu. Haleluya. Kulikuwa kuna msichana wa kazi pale akalipuka. Haleluya. Akaifanya yeye kazi sasa, akazunguka hapo pote. Haleluya. Huko nje akazunguka kila mahali. Haleluya. Tukaomba mpaka tukamaliza. Haleluya. Lakini yule Charo hakuniambia kwamba kuna msichana wa kazi amelipuka hapo. Haleluya. Sasa mimi nikasema tumemaliza maombi, nikakata simu. Ndio baadaye Charo ananipigia anasema, basi ulivyokuwa ninatakasa huko, yule kulikuwa na msichana wa kazi akalipuka hapa. Sasa ameanguka yuko flat hapa, nataka umwombee aweze kuamuka. Haleluya. Nikamwambia chukua mafuta, gusa hapo tu kwa kipaji, nitaomba. Nikamwombea akaamuka. Haleluya. Sasa kuamkia ilikuwa ni juzi juzi, ndo akanipigia simu huyo Charo, amepigwa simu na huyo mwanamke anasema damu imewacha kabisa, haitoki tena. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo watu wa Mungu, Mungu anaweza. Haleluya. Kila kitu Mungu anaweza. Haleluya. Jipigie makofi. Tutaenda kwa ujumbe wa leo, yule wa kuandika aandike. Unasema ya kwamba ujumbe, mimi ni zaidi. Haleluya.